We wadako, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdakwa Gulf Home and Away, msichana mrembo kutoka Mumias, Kakamega County. So wadaku, nataka msikie hii udaku na uzingatie makini. Ndoa ikikataa toka. Ukiona bwana ama bibi wameanza kuvurugana kwa nyumba, ukiona upande wako haistahili, my dear, toka. Ukiona upande wako haufai, my dear, left the group. Story time. Mahali wamefika wakauana, nataka mtege masikio na mkae hapa na mjue Senje akiongea anakuanga ameongea. This is the reality. Na msishangae hii reality nimetoa wapi. Hiyo mimi hata inihusu mali nimetoa, isiwahusu. Nyinyi msikize hii udaku. So huyu hii couple iko kule Kiganjo Thika. Tuko home, yani tuko 254. Huyu dem wakati alioana na huyu jamaa, walioana wakiwa wadogo. Wakaenda kwa kanisa, wakapatanishwa na kanisa. Wakafanya vile walifanya, ikakuwa vile ikakuwa, wakakaa bibi na bwana. Wakati walipata mtoto mmoja, sasa hapo ndio furugu ikaanza, watu wanaanza kuona you are seeing me side of me, side of me. Yani unaona, unaanza kuona side of me. Unaona? Sasa bibi alianza kuona side of bwana. Bwana na yeye akaanza kuona side of bibi. Kurudi kwa nyumba ikaanza kukua late, kuchitiana, wakaanza kuchitiana. Sasa shida imefanya tu huyu mwanaume akachoma huyu mwanamke. Martin alikuwa na msichana mwingine kando na huyu bibi yake. Sasa Martin alikuwa anachiti bibi yake. Na alafu Martin anashuku bibi yake ya kwamba anachiti. Na kumbe Martin ndiye alikuwa anachiti bibi yake. Unanipata? Bibi anakaa kwa nyumba anafanya mambo yake, lakini Martin anamcheat. Wakati wa bibi ikifika upande wa simu, yani the scrolling the phone, Martin akifika alikuwa ameweka simu yake password ingine. Hata ukuwe ni nani huwezi pata hiyo password. Alikuwa ameweka password yani majina marefu kwa hiyo simu yake. Akienda kuoga, hiyo simu yake ilikuwa mtu akipiga lazima uweke password ndio ujue ni nani ananipigia. Namba haiyapii kwa screen vile namba inaweza kuwa pia kwa screen. Unanipata? Na jina ya huyo mtu yeye alikuwa amehide. Walianza kufurugana wakiwa na mtoto wa kwanza. Ndoa ikaanza kuanza kukua ndoano. Leo nafunga virago, kesho nafunga narudi. Naenda narudi. Sasa hapa watu kitu inaitwanga wazazi. Kuna mzazi anaweza kukujenga na kuna mzazi anaweza kukubomoa. Remember, kuna mzazi mwenye anaweza kutaka ukae kwa hiyo ndoa na kuna mzazi ambaye anaweza kusema mwanangu nateseka, njoo. Sasa inategemea pia na upande wa wazazi. Sasa siamsikii aje. Upande wa wazazi, hawa wazazi walikuwa wanapenda Martin because Martin alikuwa anapea kwa kitu hawa wazazi wakina msichana. Are you getting me guys? Na sasa siamsikii aje. Martin alikuwa anachukua, yani Martin alikuwa anachukua, wanasemanga aje? Alikuwa anachukua authority ya kuchukua huyu mwanamke, yani ya kumfanya vile anatakana, kwa sababu anataka kumfanya vile anataka kumfanya. Yeye ni mtu ambaye alikuwa anafanya nini? Anaendekemea upande wa wazazi wa huyu msichana. Huyu msichana ameteseka for the past 1 year, 2 years akiwa kwa ndoa akiteseka. Kwanza wakakuja wakafunga firagu wakiwa na mtoto wa kwanza. Wakasema sasa acha turudiane. Si ati ni mara ya kwanza akienda anarudiana, akienda anarudiana. Wakasema sasa acha arudiane wakae kwa ndoa. Wakafanikiwa kupata huyo mtoto wa pili. Wakati huyu msichana alipata mimba ya huyu mtoto wa pili, sasa ndio ndoa ikakuwa sasa uasi. Yaani unasikianga sasa ile ndio inakuanga uasi. Ndoa inakuwa ndoano, ni furugu, ni vita, ni everything. Yaani ni kila kitu inafanyika kwa hiyo ndoa. Bwana akuli leo, bwana alali leo. Sasa bwana wakati alikuanga anaamua ni ile time ya kudinya mke wake, anapata mke wake roskoko yake ni baridi ama iko na unyevunyevu wa matamu, mautamu mautamu, anauliza bibi yake, we madam, ulienda ukakulwa na nani? Unajua na bwana amesahau ya kwamba yeye ndiye amecheat. Sasa ile tabia yenye anafanyanga, anakuja kuwekelea mke wake, ambapo kama ilikuwa kitu mbaya sana, anaekelea mke wake. Mimi msishangae story nimepata wapi, nyinyi msikie udaku. Anaekelea mke wake, anasema huyu mke kwa nini ananicheat? Ananisaliti mbona? Nikienda kupata yani kupata vyombo vya habari, yani kukagua miradi, naona miradi zimeharibika, miradi zangu ziko na uchafu, miradi zangu ziko na unyevunyevu. Hii inatokelezea wapi? Unanipata? Sasa ndio kufika wafike wachomane. Sasa kulikuwa hivi, walikuja wakaachana wakiwa wazima, bibi akiwa mzima, bwana akiwa mzima, watoto akiwa sawa.
Bibi akasema aje, wewe utakuwa unakaa na watoto, mimi nafanya nini? Na pia nachukua. Sasa ikawa comparative, yani ile wazazi wanafanya nini? Wazazi wana compare watoto wao. Huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Sasa sumsikie aje, wakati udem alienda akajipangishia nyumba yake, kumbe Martin kwa roho hakusikia vizuri. Martin alikuwa na ile roho ya kwamba anasema ya kwamba bibi yake anamcheat, bibi yake analala na wanaume wengine kwa nyumba, kiti naitwanga majirani. Avoid neighbor. Kuna wale neighbor ambao wanaweza kusema kitu kaamini, na kuna wale neighbor ambao wanaweza kukuweka kwa mauti. Na usikuenge yule mtu mwepesi wa kufanya ya kufata nimesikia, nimeambiwa. Umesikia, umeambiwa, ukasikia ukaambiwa na nani? You get it? Sasa huyu bwana ni mtu ambaye alikuwa anapenda kusikia nimeambiwa, nimeona, nimefata, bibi yako akonanga akonanga. Sasa sumsikie aje? Huyu bwana alikaa chini akasema, wacha mimi nikae chini nijue ni nini inaendelea. Akaanza kumwekea spy. Mahali bibi yake anaenda ako tuna spy. Mahali kitu anafanya ako tuna spy. Sasa kumbe huyu bibi pia yeye alikuwa na jamaa mwingine kando na huyu mbaba wake. Sasa hiyo jamaa sasa akakuja kwa nyumba. Wakati alifika kwa nyumba ya huyo msichana, wakafanya sijui kama alifanya packaging, mimi hii ni usu. Sasa si Martin akakuwa mzuri, Martin akajifanya mzuri, Martin akasema okay kuja, Martin wakakaa wakasolve kesi. Bibi na bwana wakaelewana. Sasa si huyu mwanamke akasema ni sawa, tumesameheana, wacha turudiane kwa nyumba. Kumbe Mato alikuwa amenunua acid ameiweka kwa nyumba. Anasema huyu akikanyaga kwa hii nyumba ninamuua na wana watoto wake na najiona mimi mwenyewe. Hakuna vile nitakaa na hao watu wote mimi, kwa sababu Martin hakutaka kwenda kotini kusolve kesi. Amesema yeye ajiteketeze na ateketee na familia yake. Yaani ibaki tu goal goal. Sasa Martin akaita bibi yake kwa nyumba. Vile aliita bibi yake kwa nyumba, wakakaa wakapika wakakula, furugu ikaanza tu ile furugu. Sasa si bibi akakaa tu na watoto. Kumbe Martin akaenda kwa room, akachukua acid, akamwagia bibi na akamwagia watoto wote. Na mnajua acid ni kitu mbaya sana. Hiyo acid ikaanza kumchoma mwili, ikaanza kumchoma mwili, ikaanza kumchoma mwili. Akaangalia, okay, hawa nakufa, nitawekewa kesi. Pia yeye akajichoma. Na alikuwa amefunga mlango, na hakuna vile ile mlango mtu angefungua. Hata upige nduru haungefungua hiyo mlango. You get it? Bwana akakufa, bibi akakufa, watoto akakufa. By the time anafika kwa hospitali it's too late. Hapa makosa ni ya bwana ama makosa ni ya bibi? Because kuna time huyu jamaa alikuanga akiingia kwa roskoko ya udemu, anaanza kusema mbona imekuwa baridi, mbona inafanya hivyo? Jameni dada, ndugu yangu, ukiingia kwa roskoko si lazima ifanye chui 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 chui. Yaani sasa wewe ukiingia kwa roskoko upate inafanya chui chui chui, unaanza kusema bibi amecheat. Na kuna watu waliumbwa hivyo. Roskoko ziliumbwa tofauti, kuna dry, kuna wet fry, kuna dry dry, kuna tumbukiza. Yaani roskoko ziko different. Unanipata? Sasa hapo ndio wakamwacha afanye nini? Wakufe. Kaeni hapa. But tu story inaendelea juu story ya Martin ni mrefu. Story ya Martin ni mrefu wadaku. Kaeni hapa kwa hii channel. Nawapea udaku one by one. Who does that? Wacha niende nione kazi yenye na mwisho.